Masjidu Shajara ni msikiti ambao upo. Qala ba'du ahlul ilm, baadhi ya wanachuoni wanasema wallahu a'lam, huwa makanun yujabu fihi duau, ni pahala ambapo dua inaitikiwa, sehemu ambapo jini wale miti, ule mti ulipotoa shahada kwamba ni sehemu ambayo ina baraka. Baadhi ya wanachuoni wanasema wallahu a'lam kwamba ni sehemu ambayo dua inapokelewa, lakini dua inapokelewa pahala popote, sababu dua ina pahala ambapo inapokelewa kwa haraka. Kwanza katika sajda, katika baadhi ya maeneo ni wakati tunapokuwa sijida, sawa ni swala ya faradhi ama ya sunna. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, wa amma fi sujud, ama mtakapokuwa sajida, fa akthiru fihi dua, ombeni sana kwenye sijida. Faqaminu an yustajaba, hapo ni pahala ambapo dua kuijibiwa haraka. Kwa hiyo utakapokuwa katika sajida, omba dua yako, muombe sana Mwenyezi Mungu. Pahala ambapo dua inapoitikiwa ni adhana inapokuwa inaadhiniwa. Panapokuwa panaadhiniwa adhana, dua ni mustajabu katika kipindi kile. Pahala pengine ambapo dua inaitikiwa ni Arafa. Sehemu nyingine inapoitikiwa ni katika tawafu. Wakati wa tawafu unapokuwa unatufu pembeni mwa Alkaaba, hasa eneo lile la kuanzia Hajar al-Aswad, kwenye kona ya Hajar al-Aswad unakuja mpaka hapa katika mlango wa Alkaaba, ile sehemu inaitwa ni Multazam. Multazam. Abdullah ibn Abbas anasema iltazama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sadrahu, Mtume aliweka kifua chake, fadaa Allah, akawa anamuomba Allah. Ni pahala ambapo yani kutoka kwenye mlango kuja mpaka kwenye Hajar al-Aswad. Alafu sehemu nyingine ambapo dua ni mustajab na salihin walikuwa wakiomba na masahaba ni hapa katika makamu Ibrahim. Utakapokuwa jirani na makamu Ibrahim ni pahala ambapo dua ni mustajab. Sehemu nyingine ambapo dua ni mustajab, ukiangalia katika Al-Kaaba kuna pembeni, kuna sehemu, kuna kijiukuta kidogo, kuna kijiukuta kimezunguka, kipo pembezoni mwa Al-Kaaba. Yani ukitoka kwenye mlango kuna kijiukuta kile kinaitwa Hijri Ismail. Kile kijiukuta ni sehemu ya Al-Kaaba. Unapotufu wakati wa tawafu, ukitufu, ukipita katika ule upenyo uliopo kati ya kile kijikuta na Al-Kaaba, ukipita pale tawafu yako ni batil, kwa sababu unahesabika umefanya nini? Umetufu ndani ya Al-Kaaba. Kwa hiyo lazima kiwe kushotoni kwako, sababu hata Rasulullah alayhi salatu wassalam katika safari ya Miraj, Jibril alipomfuata kwa ajili ya kuondoka naye kwenda kwanza Palestine kutoka Masjidul Aqsa alafu kwenda mbinguni, alimkuta pale, na ndipo walipompasua kifua, wakasafisha moyo wake, kuondoa mafundo, bifu, chuki, hasira, stresi, yani mambo ya ajabu ajabu ambayo alionayo mwanadamu ya visasi visasi. Wakasafisha moyo wake kwa maji ya Zamzam, kisha moyo ukarudi, wakaurudisha kama ulivyokuwa. Ina maana hiyo ni operation ya kwanza kufanywa kitaalamu na malaika, haijawahi kufanywa operation ya namna hiyo, sawa. Kwa hiyo wakaondoka naye, kwa sababu Mtume amefanyiwa mara mbili operation ya namna hiyo, akiwa katika kule katika kwa Halima Saadia, yupo na watoto wenzake wanacheza, wakashuka viumbe wawili malaika, wakamlaza chini, wakampasua kifua. Wale watoto wakakimbia kwenda kumwambia Halima, Muhammad ameuawa, tumemwacha amepasuliwa kifua, anachinjwa. Walipokuja kule wanamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi, bado mdogo wakati huo, hajapewa utume, anarudi yuko salama. Halima anamwangalia, anamkuta yuko salama, hana alama ya damu wala kidonda wala nini. Sasa hiyo ni operation ya kwanza ambapo haijapatikana operation hiyo duniani kuanzia wakati ule mpaka leo, ni hiyo ambayo iliyofanywa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika ile sehemu kwenye kile kijiukuta, ukitazama kwenye Al-Kaaba juu kuna kitu kama mkingia wa maji ama mfereji wa maji, una rangi kama ya dhahabu. Sawa sawa, ile inaitwa mizab. Ile sehemu ni sehemu ambayo dua ni mustajabu, na unaposwali mle ndani, hasa kabla ya kipindi cha corona, ilikuwa kuanzia kwa mfano mwaka juzi 2019 na kurudi nyuma, mahujaji kuna wakati walikuwa wanaruhusiwa wanaingia kwa zamu, wanaingia mle ndani, watu wanapiga raka zao mbili, na kuna wengine wakiingia hawataki kutoka, wengine waingie, na kuna wengine akienda sijida hatoki sijida, anaomba tu pale, kwa sababu ndipo wanapojua kwamba ni sehemu ambapo, na sehemu nyingine dua ni mustajabu katika ruknul yamani.
Ambapo Ruknul Yamani kijiografia, Ruknul Yamani, ukitoka Ruknul Yamani tunakuja katika sehemu ya tawafu. Ruknul Yamani kijiografia imeelekea upande wa Afrika, hasa unaichukua Ethiopia, unaichukua Somalia, unaichukua na Uganda yake na Kenya yake na Tanzania yake na Yemen. Ndio maana inaitwa Ruknul Yamani kwa sababu ni mkabala na Yaman. Sasa haya ni maeneo ambapo dua inapokelewa. Sawa. Sasa baadhi ya wanachuoni wanasema, na wakati na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anasema wakati mwingine dua inapokelewa ni wapi? Mtu anapokuwa amefunga funga ya sunna. Sawa, kwa mfano Alhamisi au Jumatatu au siku ya Arafa au siku ya Ashura au Ramadhan au ayyamul bidh, yale masiku meupe katika kila mwezi mwandamo, tarehe 13, 14, 15. Yani panapokuwa panaadhiniwa, kabla ya kula chochote ama kunywa chochote, watu wema walikuwa wakinyanyua mikono yao na kuomba dua. Lakini sasa sisi tunakuwa tuna haraka, Allahu akbar, Allahu akbar, tayari mtu no. Lakini tuombe dua, ni pahala ambapo dua inakuwa inapokelewa.